Zimelegeza kamba kwa kuhakikisha kuwa hospitali za umma zimepokea ufadhili wa kutosha ili kuboresha huduma. Haya yanajiri huku wakisema kuwa vifo vya kiholela kwenye kaunti vinasababishwa na ukosefu wa huduma hizo muhimu na pia dawa. Sasa wanaomba serikali ya kitaifa kuingilia kati.
Wakizungumza na wanahabari, muungano wa wauguzi nchini KMPDU umesema watu wengi wamepoteza maisha kutokana na ukosefu wa huduma za dharura na wafanyikazi wenye ujuzi wa matibabu katika hospitali za umma.
This kind of deaths are a reminder for every Kenyan that none of us is safe until the public healthcare system in Kenya guarantees the highest attainable standards of emergency care to the humble amongst us.
Wakirejelea kisa cha mvulana mdogo aliyepoteza maisha katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta siku ya Jumanne wiki jana baada ya kugongwa na jembe la umma kwenye kichwa chake kwa takriban siku 2, viongozi wa muungano huo wamesema kuwa hali kama hiyo inaweza kuzuilika iwapo serikali za kaunti zitawajibika vilivyo.
Was taken to a small dispensary where the right call was made to refer him to Thika Level 5 Hospital. KMPDU has indeed taken time to audit service competency profile prescribed by the government of Kenya and has concluded that for Thika Level 5 Hospital to be considered so, it needs to have at least a neurosurgeon, anesthesiologist, and many other consultants, and indeed an intensive care unit capabilities. These as per the staffing norms of this country.
Kulingana na mamake mtoto huyo Judy Muthoni,